Moja kati mtu ambaye amejikuza ni Chino wana man. Yupo na crew nzima. Inakuwaje mzee?
Kuna familia nzima bwana hapa.
Mzima upo?
Uzima upo kabisa.
Naona wewe ni moja kati ya madansa ambaye ukitembea unatembea na gang nzima. Hii michongo umeweka vipi? Yaani kitu gani ambacho umeona sasa hivi, yani umekiona mpaka unaamua kutembea na crew yako mzima wakati wote?
Sisi ni mapacha wanne na ni mapacha ambao tumetoka 6 day 1 from begin, from down and we're going up together. You understanding? Right now God is good. Tuna fly maisha yetu, tuna enjoy. So tuna haki ya kutembea pamoja hata kama huyu ana gari lake, ana gari lake, ana gari lake, kitu tunaongozana sababu sisi ni watu wa kukaa pamoja muda wote.
Kwa hiyo mkiwa mnaongozana msafara wenu ni kama msafara wa rais hivi au msafara wa mtu yoyote.
Wanajua wanaotupaga show, magari hajaaga, tunaambiaga ile parking ya ndani yote watu wachie wenyewe tu.
Awashe wenyewe.
Yeah.
Kwamba mizigo yenu sio ya kitoto.
Yeah, kabisa.
Sasa hivi we ulionyesha baadhi ya mali ambazo unazimiliki. Tumeona kuna magari, kuna nyumba. Sasa hivi tuseme kwamba Chino upande wa dansa inamlipa sana na kuimba mpaka anaingiza mitonyo ya kutosha mzee wangu.
Ya, kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini ni nyinyi pia ambao mnabariki watu kila siku. Mwenyezi Mungu awabariki kwa sababu nyinyi ndio watu ambao mna supply kwa watu, wanaweza kufahamu huyu ni mtu fulani anafanya kitu fulani, na wao ndo wana support na michongo ndo inakuja, ushanielewa sijui. Kwa heshima ya kwanza kwa nyinyi, lakini kingine Mwenyezi Mungu pia, sababu yeye ndo anaitupa afya na anaitufanya tunafanikisha kila kitu tunavyofanya.
Chino, kipindi cha nyuma tulikuwa na muda mwingi sana una roll na Marioo, lakini this time ni tofauti kidogo. Vipi mzee wangu, mbona kama yani sasa hivi mtoto mbadi kama umemkacha kidogo hivi?
Hapana, ila tu ni ubize. Kwa hiyo unaona mimi nimekuwa busy na yeye busy, na ni kawaida kwa sababu kila kitu ninachokifanya yeye anakijua. Kila ratiba yangu yeye ndo anaiconfirm. Yeah, kwa hamna chochote kinachoendelea kibaya.
Kwa hiyo hamna chochote kinachoendelea.
Yeah.
Chino, wewe ni moja kati ya dansa ambaye umefanya kitu ambacho kimeshtua watu wengi sana. Kumleta Fid Q kuja kuimba mziki sio kazi ndogo mzee wangu, na maneno yalikuwa ni mengi sana. Tuliona mlikuwa studio, kuna baadhi ya mistari wewe unasemaga crew nzima inahusikaga katika utunzi wa ngoma.
Na ndio nilitaka nikwambie hapa, hiyo swala Fid Q wenyewe hawa jamaa ndio walikaa kikao na kulisimamia hilo jambo ya.
Nao wameandika mistari mle ndani.
Hapana, ila ni watu ambao walitoa idea project na tukasaidiana kwa pamoja kumpigia Brother Fid, kumshawishi mpaka tumekamilisha.
Maneno yalikuwa ni mengi sana ulivyomvuta Fid. Watu walikuwa, baadhi ya watu walikuwa wanalaumu sana, inakuwaje Fid anafanya mapiano? Ni kwamba Chino ana nguvu kiwango hichi ama amekaa vipi? Wewe yale maneno ulikuwa unachukulia vipi?
Mimi nilikuwa naona kawaida tu kwa sababu sisi tunapambana kwa ajili ya maisha yetu. Hatujaja kwa sababu ya kuharibu kitu chochote au kuharibu biashara za watu. Tunajihangaikia sisi wenyewe. Sio, unanielewa bro? Kwa hiyo kila tunachokifanya sisi tunakiona kiko sahihi kwa upande wetu. Unapoona comment zingine ni kawaida tu kwa maisha, kwa sababu jambo lolote unalolifanya halikosi comment mbaya na nzuri. So tuko na kawaida tu na tuna focus na chetu ambacho tunakihitaji kukikamilisha basi.
Papi, mimi nataka nikuulize swali moja mzee wangu. Hivi Chino mara nyingi huwa yani ni wapi anakuzingoga sana? Na Chino bana mwanangu anakuzingua kumwambia unaona kai unamwaukaushe.
Kiukweli katika hali ya kukumbushana kwenye kazi, huwa ni mtu ambaye kila siku anatukumbusha tufanye kazi, kwa sababu hiki ni kitu chetu ambacho hatuna kazi nyingine zaidi ya hiki. Mimi nafurahi sana huwa ananikumbusha hivyo vitu. Yeah. Yes.
Dari mzee wangu anasema inasemeka wewe ulihusika kumvuta Fid Q, ile idea ya kumleta Fid. Wakati mnapanga kumshtua Fid ilikuwa vipi?
Ilikuwa tu katika hali ya kumshtua, ni kama bro, yes, kama tumeona ile moment kwamba oh bro tumemuona na hakuna posa, yani hakuna sababu ya kukaushia, yani kutomfuata wala kumpa hai, kwa sababu tungekaa kimya yasingetokea mengi kama haya ambayo yametokea, yeah, like this.
Basi acha nimalize na Poshi. Oya Poshi, Poshi wana mani, wana mani. Oya hivi ili wana mani, wana mani ni kwamba wewe mwenyewe ulikuwa unaikubali kwa Poshi wana mani, Poshi wana mani, ama ni vile tu Chino aliamua kusema kwenye ngoma ukaamua uipitishe?
Kwa sababu mimi ni Msukuma na neno limetoka Usukumani, basi mimi ndo naweza sema ni founder. Yeah, kwa sababu neno limetoka nyumbani.
Kwa hiyo wewe ni Msukuma, Usukumani ndio lipotokea hilo neno. Kwa hiyo umelipitisha kwa 100%, wana mani wana.
Yeah. 100% wana man.
Hivi Chino ni dancer ambaye ana support na mnafanya vizuri, ni crew ya pamoja. Ni kitu gani ambacho pengine wewe sasa hivi, kwa sababu nimeona mnamsupport sana Chino, lakini nyinyi hamfikiri kuingia na nyinyi kwenye game kidogo?
Kwenye game tupo, ila nafikiri tu labda tuseme kwamba nini kinafanyika. Mimi niwahakikishie tu muda kamili ukifika mtatuona tuki participate kwenye vitu vingine vya muhimu ambavyo yeye pia hatakuwepo kama artist.
Hivi ile gari ambayo walisema mmemchangia mkainunua ile gari limeichangia kweli mwanangu, au Chino aliamua kuwapa tu maua?
Yeah. Ni kweli kwa sababu sisi ndo tunaishi hivyo. Kila mmoja anachangiwa kwa nafasi yake, kwa nyakati zake. Kama mlimuona Papi kiwanja kwa Suna na kwa baba mwenye nyumba, vile vile mimi nimefika zamu yangu na mimi kununuliwa gari, vile vile nilichangiwa na vitu vingine. So tunaishi kwa mfumo huo ili kuendelea kuinuana kwa nyakati sahihi.
Kwa kumbe ni familia.
Yeah, family.
Shukrani sana mzee.
Bless up.